E bana, vita baina ya hawa watu still bado inakuwa inaendelea, japokuwa kumekuwa kuna kautulivu fulani ambako kanakuwa kanatokea siku hadi siku, lakini bado still mambo yameendelea kuwa ya moto sana. Watu wameendelea kuwa wako katika high temper na wanazidi kuwa katika ugomvi ambao unazidi kuwa mkubwa sana, na hii pia inatokana na vyenyewe wao walivyo kibiashara, kwamba mmoja ni mfanyabiashara katika upande wa music, mwingine mfanyabiashara katika upande wa kuhabarisha. Kwa hiyo obvious wanategemeana kwa asilimia kubwa sana, na ubaya unapotokea ni kwamba mmoja anapokuwa anazidi kumkandia mwenzie kwa kumwongelea sana, na ndipo ambapo ugomvi unazidi kukua sana. So hii imeweza kutokea bwana, na inazidi kuendelea kutokea kwa wasanii macelebrity wakubwa ambao wako hapa nchini Tanzania, nikimzungumzia Zuchu pamoja na Mange Kimambi, lakini pia na Diamond Platnumz ambao hawa bwana wamekuwa wako katika industry kwa muda mrefu sana, kila mmoja na kipande chake alichonacho, lakini hivi sasa inaonekana bado ugomvi wao umezidi kuendelea kushika hatamu, japokuwa umeshuka kidogo ile grafu yake, ile kasi yake kama ilivyokuwa before kabla ya huu mwezi wa Ramadhan, kwa sababu kilichotokea saizi bana kimeweza kumfanya pia Zuchu kuona kwamba sasa Mange Kimambi level alofikia amefikia level ya kutaka ugomvi sasa wa ngumi, kwa sababu hiki ni kipindi ambacho obvious unahitajika kuwa mtulivu, unahitaji amani, unahitaji sehemu ambayo utatulia na kuweza kuseto akili yako ikakaa vizuri zaidi kuliko kufocus katika magomvi, kufocus katika vitu ambavyo obvious vinakutoa katika uwepo ule ambao Mungu Bwana ameweza kutengeneza katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani. So kitu ambacho kimeweza kutokea bana ni Mange Kimambi kuweza kufanya tukio ambalo kiukweli limeweza kuumiza sana watu wengi sana, baada tu ya Zuchu kuweza kuliweka wazi katika peji yake pale kipande cha Insta story kuweza kuelezea, lakini pia haitoshi hapo, kupitia pia Snapchat ya akaunti yake pia ameweza kuelezea jinsi gani ambacho ameelezea kwa ufupi sana jinsi gani ambacho kimeweza kutokea, lakini akasema majibu zaidi atawatoa after Ramadhani, kwa sababu ameona hili swala limezidi kuwa kubwa sana. Na hivi karibuni pia tumeweza kuona pia baadhi ya masuperstars pia wakiwa wanamlaumu sana haswa Mange Kimambi kutokana na vitu ambavyo amekuwa akivifanya, kwamba katika mwezi mtukufu walitegemea kwamba ataweza kupoa na vitu kama hivyo, lakini still ameendelea kutoa baadhi ya connection na vitu mbalimbali kama alivyoweza kutoa connection kimuhusu Lukamba, na Lukamba akadai kwamba hizo ni video zake za zamani na vitu kama hivyo, kujitetea kwingi sana, lakini akasema atatoa majibu baada ya Ramadhani. So kuna majibu mengi ambayo yatakuja kutoka baada ya Ramadhani na yote tutapata hapa hapa kupitia Hot Data 24. Lakini hichi ambacho kimetokea bwana kimeleta mzozo mkubwa sana baina ya Zuchu na Mange Kimambi kwa hivi sasa. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya Hot Data 24, basi ni wakati wako sahihi kabisa wa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usisahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama kengele ili kuweza kupata notification za kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu ya Hot Data 24. E bwana, kitu ambacho kimeweza kutokea kimeweza kuwashangaza watu wengi sana, na hii ni baada ya Mange Kimambi kuweza kuchukua baadhi ya video, kuweza kuzipata video ambazo Zuchu alikuwepo yuko na mwanaume mwingine, ikisemekana kwamba ni mshikaji fulani hivi kutoka Kenya, lakini pia ni mfanyabiashara anatokea hapo kipande cha Kenya, walikuwepo katika mazingira fulani hivi. So hizo video ziliweza kuchukuliwa na kuweza kutumwa kwa Diamond Platnumz, na zilitumwa kwa Diamond Platnumz, na baada ya kumfikia Diamond Platnumz bwana, mmoja kati ya reaction iliyotokea ni kuweza kuwa kushangaza sana kwamba hii ni kitu kwa nini imeweza kutokea, na imeweza kuzua pia mtafaruku ambao ni mkubwa sana. So ni kesi ambayo imechanganya kiukweli, lakini kutokana tu ni kwamba ni mwezi mtukufu wa Ramadhani imeendelea kupoozwa, ila inawezekaje ikaripuka huko baadaye kitu kikaa kikubwa sana. So dhima ya Mange Kimambi kuweza kuituma ile video bado hajaweza kuiweka wazi kwamba ni nini, japokuwa alishawahi kumwahidi kwamba anaweza kaachia kitu chochote kile kuhusiana na Zuchu, kutokana ameona kwamba anaweza anamzingua sana, anamletea vitu ambavyo vimekuwa vya kiutofauti haswa katika biashara yake. Ndio maana alikuwa na focus sana kumwambia, kumtishia, lakini hii ni moja kati ya introduction ambayo ameweza kumfanyia Zuchu, na Zuchu ameweza kushangaza sana kwa sababu hakutarajia kuweza kuona kwamba video kama hizo anaweza akawa nazo Mange Kimambi. So hii ni kitu ambayo Imeibua hisia kwa watu wengi sana, haswa wanafamilia, lakini pia hata kwa Zuchu mwenyewe, kwa sababu ni kitu ambacho kinaenda kuharibu pia mahusiano yake ambayo alikuwa ameanza kuyabuild, kwa sababu ametoka katika mgogoro hivi soon, lakini this time around tena anaingia katika mgogoro mwingine ambao unakuja, so inaleta kidogo mushkeli mkubwa sana ambao unaenda kutokea hivi kati hapa. So ni kipengele ambacho ni kikubwa na kinaenda kuleta matatizo pia ambayo ni makubwa zaidi, so inahitajika kuweza ku be solved katika mazingira ambayo yatakuwa mazuri zaidi, ili kisilete madhara kama aliyotokea hapa before ya Zuchu kuweza kuandika public kwamba anahitaji kuachana na Diamond Platnumz na vitu kama hivyo. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya Hot Data 24, basi ni wakati wako sahihi kabisa wa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usisahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama ya kengele ili kuweza kupata notification za kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu ya Hot Data 24. E bana, hii kitu imeweza kumfanya pia hata Diamond Platnumz kuweza kuona kwamba kuna kitu ambacho hakiko sawa, na mwisho wa siku kama mtu mzima pia anajaribu kurealize kwamba either ni ugomvi ambao ulikuwepo kati ya Mange Kimambi na Zuchu ndio ambao umesababisha pia hichi kuweza kutokea, kwa sababu Mange Kimambi anajaribu kama kutafuta namna ya kuweza kudestroy, hajapendezwa kuweza kumuona Zuchu akiwepo pale yuko na Diamond Platnumz, lakini pia anajiuliza kama ni kweli labda anakuwa anazungukwa kweli na Zuchu, Zuchu anakuwa anazunguka, hayupo real kwake kwa asilimia kubwa sana, so yuko katika dilemma fulani vya elewi kwamba afanye decision gani ambayo itakuwa ni sahihi kwa wakati sahihi, kwa sababu akifanya decision ambayo itakuwa sahihi, obvious anaweza kufanya maamuzi ambayo yatakuwa sio sahihi na ugomvi ukatokea mkubwa sana kama ambao uliweza kutokea hapo before, na mwisho wa siku wakaweza kulost kila kitu ambacho walikuwa wameplan, kwa sababu plan ni nyingi ambazo inaonekana ziko behind, wamekuwa wakizifanya ili uweze ku wamekuwa wakiziplan ili uweze kuziimplement na mwisho wa siku vitu viweze kutokea, lakini still mambo yameonekana kwamba hayako sawia kutokana na Mange Kimambi kuwa anaingilia sana haswa mahusiano ya Diamond Platnumz na Zuchu. So hichi ni kitu ambacho kiukweli kina utata mkubwa sana haswa na kinaleta pia changamoto ambayo ni kubwa sana. So ngoja tuone nini ambacho kitaendelea, lakini kwa familia tu bado kuna maelewano fulani ambayo yamepungua kwa kiasi chake, japokuwa huu ni mwezi mtukufu wa Ramadhan na mwisho wa siku tutaweza kupata details zote ambazo zitakuwa ni full baada ya mwezi mtukufu kuweza kuisha, kwa sababu obvious kila mmoja atataka kuweza kufunguka na kuweza kuongea mambo yake tofauti tofauti ambayo ameyaface na ugomvi huu pia umesababishwa na nini. Lakini kwa Mange Kimambi amestill ameendelea kusimamia ule msimamo wake kwamba hivyo ni vitu ambavyo ni vya kweli, ndio maana huwa anatoa na reference kabisa kuweza kuonesha kwamba huyu ni fulani na huyu ni fulani, walikuwa wanafanya kitu fulani, so hakuna sehemu yoyote ya kukwepa. So maelezo yanakuwa ni madogo sana kutokana na reference ambazo zinakuwa zimetoka. So hii pia imeendelea kutishia sana hata kwa Diamond Platnumz kutokana na ile ahadi ambayo Mange Kimambi alishawahi kuitoa kwamba anaweza kuachia video yoyote ile ya connection ya Diamond Platnumz ambayo yuko nazo. So imeendelea kumpia wasiwasi na kuweza kuona kwamba kweli huenda akaja akafanya kitu kama hicho, na mwisho wa siku akaweza kuaibika mbele za watu, ile brand ambayo amehangaika kuweza kuicreate kwa kipindi cha muda mrefu sana, mwisho wa siku ikaweza kuharibiwa ndani ya sekundi chache kabisa, kwa sababu connection kama ya mtu mzito Diamond Platnumz iliweza kutoka, obvious haiwezi kuchukua masaa machache sana kumfanya awe global kuweza kujulikana na kila mmoja kuweza kuiona. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe au YouTube channel ya Hot Data 24, basi ni wakati wako sahihi kabisa wa wewe kuweza kusubscribe au YouTube channel, lakini pia usahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama kengele ili kuweza kupata notifications za kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu ya Hot Data 24.